Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mbele yako mgeni rasmi tunao wahitimu 90, kwa wa kike wako 18 na wa kiume wako 72. Mafunzo haya yalianza tokea tarehe 9 na leo tunayahitimisha. Ndugu mgeni rasmi, ukiwaona nyuso zao zinaonyesha kwamba kweli hawa watu ni wamebadilika kulingana na mtaala ulivyowataka wao. Mgeni rasmi, mafunzo haya yalikuwa na wawezeshaji watano. Leo hawako hapa, wako kwenye majukumu mengine, kwa vile ni watumishi wa serikali, wamerudi kwenye majukumu yao. Niliyeko hapa ni mimi, na nikuhakikishie kabisa kwamba hawa wahitimu wameiva barabara. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwajengea umahiri katika utendaji wa kazi zao. Wizara ya Afya tokea walipohamia Wizara ya Afya kutoka Wizara ya Utamaduni, basi ikaandaa mtaala wa kuweza kuwafundisha ili waendane na sera ya Wizara ya Afya inavyosema katika kuhudumia jamii. Hawa ni kundi la muhimu sana kwa sababu zaidi ya 60% ya Watanzania kwa kuhitaji huduma za kimatibabu wanapitia kwao. Kwa hiyo utaliona kwamba hili ni kundi muhimu sana, sio la kuachwa tu hivi hivi, linatakiwa liwe limeiva barabara. Kwa ndio mkuu wa chuo alichokuwa akisisitiza kwamba haya mafunzo ni endelevu na hawa tu ni sehemu. Mkoa wa Mwanza unao waganga wengi, sio hawa tu 90. Kwa hiyo kujifunza kwao kumewabadilisha sana. Zilikuwa moduli 13, ilikuwa mada 13. Ya kwanza kabisa ilikuwa inazungumzia sera ya afya nchini kwetu. Ya pili ilizungumzia sheria ya tiba asili na tiba mbadala. Hawa wako chini ya sheria ya mwaka 2002 namba 23. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hawa sasa hivi wameiva. Hakuna cha kusema kwamba sikujua, sikujua, sikujua. Sheria inakula kote kote, hilo wamelitambua. Mada nyingine ilikuwa ni miiko ya kazi yao, maadili na mienendo ya utendaji wa mganga au mkunga wa tiba asili. Kwa hiyo walikumbushwa, kwa hiyo wanajua. Mada ya nne ilikuwa ni mtiririko wa uboreshaji wa tiba asili na mbadala nchini. Mada ya tano ilikuwa inahusu usafi kwanza wa wao binafsi, kama unavyoona ndugu mgeni rasmi wa leo, nadhani utashuhudia kwamba hawa ni waganga wa hao waliokuwa wanasema kweli, na imani hata ukifika kwao kupata huduma utajua kweli nahudumiwa na mtu ambaye ana weledi. Haikuwa usafi wa wao tu, hata usafi wa mazingira katika sehemu zao za kutolea tiba, mpaka sehemu ambako wanapumzishia wagonjwa wao. Mada nyingine ilikuwa ni utendaji kazi na mpangilio wa mwili. Hii tuliwakumbusha jinsi mwili unavyofanya kazi ili waweze kuendana na sayansi ya taaluma yao. Mada nyingine ilikuwa inahusu magonjwa ya kuambukiza Yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo wamejifunza mada hiyo, wameitambua vizuri. 8 ilikuwa ni mada ya chakula na lishe. Wanashughulikia afya za watu ambao ni wagonjwa, wanahitaji wale vizuri. Kwa hiyo wameujua umuhimu wa lishe katika utabibu. Mada ya 9 ni ubora wa huduma za tiba asili na tiba mbadala, kwamba tiba zao zinatakiwa ziwe za ubora wa namna gani. Kwa hiyo wameelewa hiyo mada vizuri. Na mada ya 10 ilikuwa ni ukusanyaji wa dawa ghafi kwa kutumia nishati ya jua, ukaushaji, namna ya kukausha dawa. Na mada ya 11 ilikuwa ni utengenezaji wa dawa za asili, namna ya kuzitengeneza mpaka kufikia kufungasha. Kwa hiyo mada hiyo wameisoma. Na mada ya 12 ilikuwa ni haki miliki na ulinzi wa ujuzi wa tiba asili. Hao wana ujuzi wao, ili usipokonywe na mtu mwingine, basi wameelezwa ni kwa namna gani ulinzi wa ujuzi wao utakuwepo. Na mada ya mwisho, ndugu mgeni rasmi, ilikuwa ni udhibiti wa dawa za asili. Kwa ujumla wake sasa ndio ukawa mwisho wa mada kuu ambazo zimefundishwa kwa siku hizo 7. Naomba leo sasa uweze kushuhudia kuhitimu kwao. Nimeambiwa nitaje majina. Mimi naitwa Dr. Sali Giunga.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.